Pekee kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa WMADA kwa kuichagua Dodoma kuwa sehemu ya kwanza ya kuanza kampeni ya mipira milioni 1 ya Mama Samia. Dodoma tumepata heshima ya kuwa watu wa kwanza kuzindua kampeni hii. Hii ni kampeni ya kusambaza mipira milioni 1 nchi nzima, itagusa mikoa mbalimbali. Lengo lake kubwa ni kuibua na kuviendeleza vipaji vya soka hapa nchini Tanzania, na hasa mkijua kwamba nchi yetu ni kati ya zile nchi ambazo zita host mashindano ya AFCON mwaka 2027. Kwa hiyo tumeona tusiende kinyonge kimya kimya. Kwa hiyo tumekuja na hii campaign ambayo inakwenda nchi nzima. Tagawa mipira milioni 1 kama alivyosema hapo WMADA, ambayo ni kampeni ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye sekta ya michezo. Lakini pili, kampeni hii pia itakuwa ni kwa ajili ya kuibua vipaji ambao baadaye wale watakaofanya vizuri zaidi watapata nafasi ya kuweza kushiriki katika kupitia hatua mbalimbali nje ya nchi ya Tanzania na hasa kule Hispania na nchi zingine ambazo zitasemwa. Kwa hiyo ni fursa kubwa, fursa ya kipekee. La tatu, nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadau wote walioshiriki moja kwa moja kufanikisha jambo hili, wakiwemo wadhamini wetu wote kama wanavyoonekana kwenye bango hapo, wamesaidia kufanikisha jambo hili ambalo leo tunalizindua hapa Dodoma. Imani yangu ni kwamba jambo hili litatapakaa nchi nzima, vijana wa Tanzania watapata fursa ya kuweza kutambulika na kuibuliwa na kuendelezwa kupitia kampeni hii kubwa kabisa ambayo inashirikisha kampuni kubwa ya michezo, ya vifaa vya michezo kule nchini Hispania na bara la Ulaya, ambao kama mlivyoona kampuni ya Yoma, ziko timu nyingi sana kubwa ambazo zinavalishwa na hii kampuni, lakini ndo ambao watatusaidia kusambaza mipira hii yenye kiwango cha FIFA, mipira yenye ubora ambayo itawafikia vijana wetu wengi sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza wote kwa kazi kubwa ambayo imefanyika, na mimi naamini kupitia kampeni hii tutawatoa wakina Mbwana Samatta wengi sana ambao watakwenda kuiwakilisha nchi yetu, wakina Kelvin John na wengine wengi sana. Inawezekana, kila jambo linawezekana. Tunaanzia katika hatua hii ya awali, lakini lengo kubwa ni kumwandaa vizuri mtoto wa Kitanzania ili kipaji chake kiwe ajira yake, kiwe maisha yake. Mchezo hivi sasa wa mpira wa miguu sio burudani tena, ni burudani iliyochanganyikana na ajira. Wako wachezaji hivi sasa ambao wanalipwa vipato vikubwa kuliko watu wengi sana hapa nchini ambao wanafanya kazi. Kwa mpira wa miguu hivi sasa umekuwa ni ajira kubwa na ya kutegemewa, na ligi yetu inafanya vizuri Afrika. Takwimu za juzi imeonyesha ligi yetu ni ligi ya 5 kwa ubora Afrika. Maana yake ni kwamba Tanzania imeanza kupiga hatua. Kwa hiyo jitihada hizi ni kuendeleza kazi nzuri ambayo inafanywa na wenzetu TFF na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo katika kuendeleza michezo yetu nchini Tanzania. Nimalizie la mwisho kwa kuwaomba vijana wangu wote wa Dodoma. Sisi tumejipanga kuendelea kuboresha miundombinu ya viwanja mbalimbali. Mtaona uwanja wa Sheli huu. Niwapongeza ndugu zangu wa Chamwino wakina Mohamed ambao wanausimamia uwanja huu. Tutaendelea kuuboresha uwanja huu, ni mzuri, uwe na viwango vizuri, lakini lengo letu hasa kubwa ni kuwa na maeneo mengi ya kuchezea ili vijana wa Dodoma mpate fursa ya kuweza kuonesha vipaji vyenu. Na sisi viongozi wenu tuko tayari kuhakikisha kwamba tunasaidia ili basi miundombinu hii tuweze kuitengeneza na mpate nafasi ya kuweza kuonyesha vipaji vyenu. Sasa la mwisho kabisa, mmeipata fursa hii, niwaombe muitumie fursa hii vizuri. Wote mliopo hapa, onesheni vipaji vyenu ili basi fursa hii iende kutufaa na mwisho wa siku tuweze kufikia malengo yetu na maazimio ambayo tumeyaweka ya kumwendeleza kijana wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na washukuru sana.
Na hii ni kutoka Dodoma, sehemu ambao makao makuu ya nchi inazinduliwa rasmi kampeni ya 1 Million Ball Campaign, siku ambayo inakwenda kuvumbua, kukuza, kuendeleza na kushajihisha na kuvifanya vipaji vya watoto wa Kitanzania ambao tutazunguka nchi nzima kuanzia kata, wilaya, tarafa, mkoa mpaka taifa kwenda kupata vijana 400 ambao tutafanyiwa kliniki kubwa jijini Dar es Salaam mwezi Disemba. Na hii kampeni itachukua sisi miezi 5 na itakuwa ni phase ya kwanza mpaka mwakani pia mpaka itakapofika mwezi wa 7 itakuwa ni phase ya pili kwa ajili ya kukamilisha kampeni yetu nzima 1 Million Ball Campaign kabla ya kwenda AFCON mwaka 2027.
Mimi naitwa Sechelela Balisidia, ninafanya kazi na hii kampuni ya kimataifa ya vifaa vya michezo, iko nchini Hispania. Kwa hiyo lengo letu la kuungana na kampeni hii ni kuhakikisha kwamba tuna supply mipira iliyo bora ili kuinua vipaji vyenu. Na mnajua nini? Baadaye kabisa mwisho wa kampeni hii, wale watakaofanya vizuri, Joma kupitia Apevis Sport ambao ndio authorized distributor hapa Tanzania, tutaona jinsi ya kuwachukua watoto hao na kuwasaidia vipaji vyao kuendelea nchini Spain. Hilo sio jambo zuri? Sawa, basi mimi niwatakie kila laheri, mfanye vizuri ili tuweze kupata hao watoto wa kuweza kuendeleza vipaji vyao. Sisi Joma tunasema 1 Million Ball Campaign haiishii 2017, inaenda beyond. Tumeamua kusaidia kuibua vipaji hapa Tanzania na tutaendeleza. Kwa hiyo kazi kwenu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana na tuko pamoja.
Bisha wadau mbalimbali kutuunga mkono mpira huu ambao tumeupa heshima kwamba ni mpira wa Mama Samia. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote, tunawaconnect pamoja, twende pamoja kwenye safari hii ndefu ya miaka 3 ili kuweza kutimiza ndoto za watoto wetu. Lakini pia asasi mbalimbali za kiraia, tuungane pamoja. Hii ni issue ya kijamii. Kwa hiyo issue ya kijamii ina maana lazima tuwe pamoja, tutumie platform hizi kutoa elimu mbalimbali, elimu ya afya na kadhalika. Lakini kwa kipekee wote tunafahamu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akiunga mkono sana juhudi za mpira, na wote tunaona juhudi alizozifanya katika timu zetu mbalimbali ikiwemo Simba na Yanga wakati wanacheza michuano mbalimbali ya kimataifa. Alikuwa akiita goli la mama, na wote mashahidi mlikuwa mnaona. Kwa kila goli alikuwa ananunua milioni 10. Ile ni support kubwa iliyo encourage, na kwa kipekee wote mliona timu zetu mbili ziliweza kucheza robo finali katika UEFA, katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika. Lakini kwa kupitia kama Omada, baada ya kuona support ya Mheshimiwa Rais anayoitoa kwenye michezo, sisi kama Omada tukaamua kumsapoti kwa kuanzisha idea ya 1 Million Ball Campaign, mpira wa Mama Samia. Kwa nini tumeamua kufanya hivyo? Tumeamua kuipa thamani kama alivyoipa thamani michezo, mpira wa miguu kwa kuisupport, na sisi tumeamua kumpa zawadi hii kutoa thamani ya project ya 1 Million Ball Campaign, mpira wa Mama Samia, ili kwenda kuwawezesha watoto wetu ku unlock potential ya watoto ambao bado huko vijijini mitaani wanachezea mipira ya makaratasi, lakini ku unlock mindset za watu wafahamu kwamba mpira ni kipaji na mpira ni ajira. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambalo sisi tumelipa thamani kwa kumpongeza Rais kwa support ambayo anaitoa kwenye michezo.